Nyinyi hapa nyie, ndio maana hata ukiangalia site sio kuna nyasi hapa. Yani haiko kabisa, it is a site watu ambao kweli wana shida, wanataka kusaidia wananchi. Ndio maana niwaambie, haiwezekani maelekezo nimetoa mwezi wa 12. Maelekezo yao mpaka hivi leo hayajatekelezwa.
Naomba nitoe ahadi, Mheshimiwa Waziri.
Siku ile simlitoa ahadi?
Next week.
Engineer, siku ile simlitoa ahadi? DMO, siku ile simlitoa ahadi? Sasa kwa nini mpaka leo bado?
Naomba nitoe ahadi mbele ya mkuu wangu wa wilaya hapa na kwako Mheshimiwa Waziri kwamba next week tender board itakaa na itatoa na itaenda finance, tutapitisha, tutaanza next week. Tutakuja site visit, tutafanya hapa, tutafanya site handover.
Kifupi naomba niseme hapa, mimi leo mmenikera. Naomba nizungumze wazi. Mimi basi siwezi kuvumilia mambo ya hovyo. Siwezi kuvumilia mambo ya nini? Ya hovyo. Hapa mmenikera. Haiwezekani tunatoa maelekezo alafu wenzenu nchi nzima wote wanafanya kazi, ninyi hapa mna nini? Hivi fikirieni nani? Kuna watu hapa wananchi wa kawaida wanaishi. Wanataka kupata huduma. Hivi wanavyoliona jengo kama hili limekaa tu na viongozi mpo kweli kweli inaleta maana? Acheni nyinyi mko kule mjini na access, mnaenda Mount Meru, mnaenda private, mnaenda kuna watu wengine hapa ni choka mbaya wako wanataka kuja kupata huduma. Na nyinyi mnasema next week, next tokea mwezi Desemba mwaka jana mpaka leo hamjafanya decision. Hivi kama sisi katika ofisi zetu tungekuwa tunafanya maamuzi yote kama hayo kila siku maamuzi bado. Kweli nchi ingeenda hii?
Singeenda.
Mimi naomba niombe kweli nchi ingeenda? Kama nchi nzima wenzenu wanafanya kazi, ninyi hapa jiji Arusha. Naomba niombe mimi hapa mmenitia kichefuchefu. Mimi kwa kweli siwezi kuvumilia uzembe. Shida yangu ni kwamba hapa kuna kina mama, kuna nani, kuna watu wengine wanani wanataka hospitali yao ikamilike, ishi waweze kupata huduma. Sio nyinyi mastafu ambao mko kule viti virefu mnatanua vitambi. Kuna watu hapa nani na mheshimiwa diwani, piga kelele. Piga kelele, jua linakuchwa. Wewe hospitali yako angalia vichaka hapa vimekaa. Hivi kweli unalizika muda wote nakaa hapa hapa? Meya, usimsabotage huyu bwana.
Mheshimiwa, shida ni procedure za hawa ramani.
Mimi nadhani inawezekana na sasa sababu diwani hapa ni wa Chama cha Mapinduzi, ndio maana mambo nini hayaendi, kwa sababu atajidai kwa diwani wa Chama cha Mapinduzi hospitali kwake imejengwa.
Hapana. Huyu swali tumeanza tukiwa naye. Tumeanza naye tukiwa naye, mheshimiwa.
Na wewe na maana mkurugenzi na mume wako kumpiga diwani wa Chama cha Mapinduzi.
Hapana.
Hapana, hapana,
Tumeanza hiyo hospitali
Ndio maana yake.
hapana mheshimiwa.
akiwa upande wetu.
Hapana mheshimiwa.
Haiwezekani mimi natoa maagizo hadi hapa leo hamjafanya.
Next week.
Next week wapo wananchi wana shida.
Next week.
Nikisema niitishe mkutano wananchi hapa kila mtu atapiga kelele kuhusu hiyo hospitali. Tuzungumze ukweli. Afu angalia hapa kumechoka kabisa, maji takataka kama hivi pamejaa, hakuna hata hiyo kusema hata hiyo nani kusema kwamba hapa papo hai, hakuna.
After a week to go. Tutakuja, tutakukaribisha uje ufungue sasa.
Mkuu wa wilaya, watendaji wako wanakuangusha wilayani kwako.
Kuweka msingi.
Sawa.
Na mpelekeni salamu mkuu wa mkoa.
Sawa.
Muelezeni kwamba mkuu wa mkoa watendaji wake hapa jiji wanamwangusha hii hospitali ya wilaya. Mfikisheni salamu mkuu wa mkoa kwamba watendaji hapa wanafanyaje? Wanamwangusha kuhusu hospitali ya wilaya.
Sawa.
Naomba niwaambie hapa mimi sijalizika asilimia zote 100. Na ndio maana ziara zangu zinakuwa za design hii. Nakuja kwa sababu kuja kuangalia kweli uhalisia watu kweli tunaelekezana yanafanyika. Ndio maana nimewapigia simu wakati nikiwa Babati. Nikijua kwamba hapa ningepiga simu mapema siku ambayo nilikuja kuangalia shule ya sekondari Kisima, shule ya msingi Kisimani ilivyoezuliwa na mvua. Nimepiga simu watu walipeleka mabati saa 6 usiku mpaka asubuhi bwana kuna watu wanafanya kazi. Kumbe watu shule ilitelekeza karibu miezi 6. Hali kadhalika ningewaambia tokea jana hapa ningekuta wamesafishwa na fundi yuko site hapa. Hatufanyi hizo, hizo ni comedy ndugu zangu, hatufanyi kuwasaidia wananchi kwa staili hiyo ya kazi. Mkurugenzi, by wiki 2 hapa nikute kazi inafanyika hapa.
Mkuu,
Tumemaliza kazi jamani.
maagizo yameshapokewa.
Naomba niwaambie mimi hapa nimekuwa na hasira zaidi. Sijafurahi na hii kazi. Engineer, hakikisheni hii kazi by next week, by wiki 2 kazi inafanyaje? Inaanza. DMO, mkurugenzi, hii kazi ya kwenu.
Kiongozi.
Sawa?
Sawa. Tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Selemani Jafo, ambaye amekuja kwenye hospitali yetu ya wilaya ambayo kwa kweli kwa kipindi cha takriban miezi 5 toka ametoa maelekezo kulikuwa kuna procedure mbalimbali zile za manunuzi, kutafuta ramani na kadhalika. Kwa hiyo kipekee tumemwahidi Mheshimiwa Waziri kwamba ndani ya wiki 2 hiyo kazi itaanza na michoro yote itakuwa imekaa sawa na procedure zote zile zinginezo. Kwa hiyo naomba niwatoe hofu tu wananchi, lakini pia na Mheshimiwa Waziri mwenyewe kwamba tutasimamia kama ambavyo tumefanya kwenye vile vituo vingine vya afya vya Muriet, Kaloleni na kituo kingine cha Moshono ambacho kinaendelea. Asanteni sana.